Perfect people.
Na watu waliokamilika.
And these human beings,
Na hawa wanadamu
they decided to turn against God
wakaamua kumgeuka Mungu
and to go against God.
na kwenda kinyume na Mungu.
Human beings decided to team up with the devil.
Wanadamu wakaamua kuungana na shetani,
They decided to lose their respect for God and go on the devil's side.
wakaacha heshima ya Mungu na kwenda upande wa shetani.
What did God do?
Na Mungu alifanya nini?
If I was God, I created you.
Kama mimi ningekuwa Mungu, mimi nimeumba, nikaweka hapa,
I placed you here. Told you not to eat of the fruit.
nikaambia msile tunda, na ukaenda mkala.
You went and ate of the fruit. Brother, oh, sisters, I would have killed you.
Kina dada, ningewaua tayari, imeisha.
Done. Dusted. But God,
Lakini Mungu
He goes out looking for his people.
akaenda anatafuta watu wake.
Adam, Adam, where are you?
Adam, Adam, uko wapi?
Where are you?
Uko wapi?
Adam, where are you?
Adam, uko wapi?
And here is Adam.
Na Adam anasema nimejificha.
I'm hiding. Why are you hiding, Adam?
Kwa nini umejificha Adamu?
I'm naked.
Nami ni uchi.
Who told you you're naked?
Nani kwambia uchi?
Well, you see the woman.
Huyu mwanamke akanipa tunda na nikala.
This woman gave me the fruit and I ate. All right.
Sawa.
Eve, what have you done?
Hawa, umefanya nini?
It wasn't me.
Haikuwa mimi, ni yule nyoka.
It was the serpent. And if God asked the serpent, probably the serpent would have said, it's not me.
Na Mungu akimuuliza yule nyoka, na nyoka anaweza sema sio mimi, ni wewe uliniumba.
It's you who created me. But we have a God who is always searching for his people.
Lakini tuna Mungu ambaye mara zote anatafuta watu wake,
He's looking out for his people.
anatazama watu wake.
Listen, you can never out-sin the love of God.
Sikiliza, kama huwezi kuacha kutazama upendo wa Mungu.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
You can never out-sin
Huwezi kutenda dhambi
beyond the love of God.
na kuzidi upendo wa Mungu.
Because my Bible tells me that where sin bounded,
Sababu Biblia yangu inaniambia ya kwamba pale dhambi ilipotengeneza mpaka
his love was much more abounding.
na upendo ulizidi hapo.
So even at your worst, he is still looking out for you.
Kwa hata pale ulipo katika ubaya wako, bado anakujali wewe na ananijali mimi.
And he's looking out for me. He never gives up on us.
Hajawahi kutukatia tamaa.
So here is Jesus on the shores of Galilee,
Kwa hapa yupo Yesu katika fukwe za Galilaya,
looking for his disciples.
anatafuta wanafunzi wake na anakuta wanavua samaki na anawaita
And he meets them busy fishing. And he calls them. And he sits them by the beach.
na wanakaa pale ufukweni
And they start making fish.
na anaanza kutengeneza samaki.
This is breakfast on the beach.
Hii inaitwa kifungua kinywa karibu na bahari.
You see, Jesus knows how to have a good time.
Najua Yesu anajua kuwa na wakati mzuri.
It's only you who is boring.
Ni wewe tu ndiye ambaye huwezi.
Jesus has never been boring.
Yesu hajawahi kuwa hivyo.
He's always about doing good things and having a good time.
Mara zote anafanya mambo mema na kuwa na wakati mzuri.
So here is Jesus having breakfast on the beach
Kwa hiyo hapa yupo Yesu ambaye anafungua kinywa karibu na bahari na wanafunzi wake, na anakula samaki,
with his disciples. And they're eating some fish, talking, probably laughing.
anaongea, labda anacheka,
Peter is a bit embarrassed because he denied him, you know.
na Petro anaona aibu kidogo kwa sababu alimkana, si unajua?
And then Jesus stares at Peter.
Ila Yesu anamtazama Petro.
Okay, our time's up. What do we do?
Muda umeisha, sasa tunafanyaje?
Chaplain,
Mchungaji,
will 10, 15 more minutes do?
dakika 10, 15 zitafanya hapo? Hey.
You're tricking me.
Nyie mnanitia majaribuni.
I'm talking to the chaplain.
Naongea na mchungaji.
10, 15 minutes is okay? Thank you.
Dakika 10, 15? Sawa.
Right, so Jesus stares right at Peter.
Na Yesu anamtazama Petro machoni na anamuuliza, Petro, unanipenda?
And he asks him, Simon, do you love me? Peter says, yeah, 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 yeah.
Anasema ndio, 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 ndio.
I love you.
Nakupenda.
And Jesus tells him, feed my sheep.
Na Yesu anasema watazame wanakondoo wangu.
And then they continue having breakfast.
Na anaendelea kupata kifungua kinywa.
And then Jesus stares at him for the second time.
Na Yesu anamtazama tena kwa mara ya pili.
He says, Simon,
Anasema, Simon, wanipenda?
do you love me? And Peter says, yeah, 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 you know.
Petro anasema, ndio, si unajua?
Yeah, I love you.
Nakupenda.
And Jesus tells him, feed the lambs.
Na Yesu anasema, Walishe wanakondoo.
And they continue having breakfast.
Na anaenda kupata kifungua kinywa.
And then Jesus stares at Peter for the third time.
Na Yesu anamtazama kwa mara tatu sasa.
He says, Simon,
Anamwambia Simon,
do you really love me?
kweli unanipenda?
My Bible tells me that Peter was hurt.
Biblia yangu inaniambia Petro aliumia.
He was sad in the manner that Jesus asked him the third time.
Alihuzunika kwa sababu Yesu alimuuliza mara tatu.
He was hurt.
Aliumia.
What exactly is happening here?
Nini kinaendelea hapa?
What exactly is happening here?
Nini kinaendelea hapa?
Is Jesus lacking? Is he in need of constant attention and reassurance?
Ni kwamba Yesu anahitaji kuhakikishwa kila muda?
Do you know those friends of yours who wants constant reassurance?
Unajua wale marafiki ambao wanahitaji kuhakikishwa kila muda?
You know them ones there?
Si unajua wale?
Yeah. Are you really my friend?
Wewe ni rafiki yangu kweli?
Are you truly my friend?
Kweli wewe ni rafiki yangu?
Are you my best, best friend?
Wewe ni rafiki yangu kweli?
Pinky, pinky friend?
Rafiki yangu kabisa.
Do you really love me?
Kweli unanipenda?
Am I your best of best?
Mimi ni rafiki yako kabisa.
Am I the best thing that happened to you?
Mimi ni kitu kizuri kilichokutokea.
Do you know them ones there?
Unawajua hao?
No, I know they're not in this school. I'm talking about back there in other schools.
Najua hapo hapa hayo na maisha mengine huko.
But you know those kind of people.
Ila tunajua tu namna hiyo.
Yeah, for those of you who have been in these relationships, not you students, I'm talking to the adults.
Kwa wale ambao walikuwa kwenye masomo, sio nyinyi, naongea na hawa.
Yeah, so you can now close your ears.
Mnaweza mkaziba masikio sasa.
Have you ever been in a relationship with someone who just wants constant reassurance?
Mnaweza mkaa kwenye mahusiano na mtu ambaye anahitaji umhakikishie kila muda.
Nimependeza?
Am I? Do I look?
Hivi kweli unanipenda?
Do you really love me?
Unanipendea nini?
What do you love about me?
Kweli kweli unanipenda?
Do you really love me? Ah, you are just joking.
Unanitania bana. Una bana wewe bana wewe unanipenda bana wewe.
Ah, you are joking. Ah, you are not. Ah, you are joking.
Okay, now you can open your ears.
Sasa mnaweza kufungua masikio yenu sasa.
Is this what Jesus is suffering from?
Ndicho Yesu ambacho anateseka nacho?
Is this what Jesus is doing now?
Na ndicho Yesu anachofanya sasa hivi?
Is he lacking some attention?
Ni kwamba anataka tu kuhakikishiwa.
Why ask the same question, receiving the same answer 3 times?
Kwa nini nauliza swali hilo hilo? Anapata majibu hayo hayo mara tatu.
I mean, it was enough the first time.
Na kwamba ilikuwa inatosha tu mara ya kwanza.
Hey, mwana, hey, mshikaji unanipenda, nakupenda, poa poa, baridi baridi, maisha yanaendelea.
Hey, you love me? Yes, I love you, fine, fresh.
Sasa, why 3 times?
Kwa nini mara tatu sasa?
See, in order for us to understand what is happening here,
Hii sisi tuelewe kinachoendelea hapa.
I'll have to take you into a language journey.
Nabii niwaingize katika safari ya lugha.
So, you know, we pastors, we learn a bit of Greek and a bit of Hebrew and a bit of Latin. You know we do that, yeah?
Unajua sisi wachungaji tunajifunza Kiyunani na Kiebrania kidogo, si unajua mambo kama hayo.
Yeah, so let me take you to that.
Sasa ngoja niwaingize hapo.
So, you see, the word love,
Unajua neno upendo
both in English and in Swahili,
kwenye Kiingereza na Kiswahili
we have limited this word.
tumelifungia hili neno.
We have limited the word love.
Tumeelekea mipaka hili neno.
We don't have many expressions of love, both in English and Swahili.
Hatuna maana nyingi ya upendo kwenye Kiingereza na Kiswahili.
So let me give you an example.
Sasa ngoja niwape maana.
You know that I am married, yeah?
Unajua kwamba mimi nimeoa.
Do you know that I'm married, yeah?
Si unajua nimeoa?
And my wife is called Haika, yeah?
Na mke wangu anaitwa Aika.
And you know that I love her very much.
Na mnajua kwamba nampenda sana.
So when I talk to Haika, I tell Haika that I love you.
Kwa nikiongea na Aika, namwambia Aika kama nakupenda.
I love you so much, baby.
Nakupenda sana baby.
Love you. But, wait, wait.
Lakini tulia, tulia.
You know that I've got 2 boys.
Unajua kama nina watoto wawili, vijana wawili.
2 boys.
Watoto wa kiume wawili.
And when I have a video call with them, and they tell me about their day, and the mistakes they've done, the things they've broken, you know how it is with boys.
Na nikawa naongea nao na ananiambia kuhusu siku yao na makosa waliofanya na vitu walivyovunja, si mnajua tena.
At the end of the conversation, I tell them that I love you.
Na mwisho wa maongezi naambia nakupenda.
So the same word that I used for Haika, I'm using on the boys.
Kwa neno niliyotumia na Aika natumia na watoto wangu.
And you know that I have my parents here.
Na unajua kwamba na wazazi wangu pia.
And I talk to them.
Na naongea nao.
And I talk to my mom. I don't do it much with my dad.
Naongea na mamangu lakini sio sana babangu.
But you know with mom, you know how he is with mom.
Lakini si unajua tena na mama.
At the end of the conversation, she always tells me, Baraka, I love you, my son.
Na mwisho wa mazungumzo mara zote ananiambia, Baraka, nakupenda mwanangu.
And what do I say?
Na mimi nasema nini?
You guys are silly.
Ndio watu mnanichekesha.
And what do I say?
Na mimi nasemaje?
I love you too, mama.
Nakupenda pia mama.
And we finish the conversation.
Na tunamaliza maongezi.
So now the same word that I'm using on my wife is the same word that I'm using on my children, and it's the same word that I'm using on my mother.
Sasa neno ile natumia kwa mke wangu, natumia na watoto wangu, natumia kwa mamangu.
But you know that Bernice is a good friend of mine.
Lakini unajua tena Bernice ni rafiki yangu.
After she's done some good translation, I tell Bernice, I love you.
Akimaliza kutafsiri vizuri, namwambia Bernice, nakupenda.
All right?
Si tena?
Now, there is a problem here.
Sasa kuna shida hapa.
The same word that I'm using on Haika, I'm now using it on Bernice.
Neno ile natumia kwa Haika, sasa hivi natumia kwa Bernice.
And it's the same word that I'm using on my mom.
Na natumia kwa mamangu.
And then I have a car.
Na nina gari.
It caught fire on Saturday, but hey.
Ilishika moto ila sawa.
Yeah, but I love the car.
Ila nilipenda gari langu.
So when I was talking about my car yesterday with Bernice,
Na nilipokuwa nazungumza kuhusu gari langu na Bernice, nikamwambia Bernice na kama nalipenda gari langu.
I told Bernice that I love my car. Something is fundamentally wrong.
Na kitu ambacho si sawa.
The same word that I'm using for Bernice is the same word that I'm using for my mom.
Neno ile natumia na Bernice, natumia kwa mamangu, natumia kwa watoto wangu, natumia kwa mke wangu.
It's the same word that I'm using for my sons. It's the same word that I'm using on my wife. And I have a dog.
Na nina mbwa.
And I love my dog.
Na nampenda mbwa wangu.
And I play with my dog.
Na nacheza na mbwa wangu.
And the same word that I'm using for Bernice and for my wife and for my mother and for my sons, now I'm using it for the dog.
Na neno lile lile ninatumia kwa Bernice na kwa mke wangu na kwa mamangu na kwa watoto wangu. Sasa natumia kwa mbwa.
Swahili and English have limited expressions of the word love.
Kiswahili na Kiingereza ina maana chache ya neno upendo.
But in Greek,
Lakini Kiyunani
we have more expressions.
tuna maana tofauti sasa.
And this is what is happening here.
Na hiki ndicho kinachotokea hapa.
You see, in Greek, there is what we call the phileo love.
Unajua kwenye Kiyunani kuna hii kitu kinaitwa
Phileo. Yeah, phileo, phileo.
upendo wa fileo.
Yes, there we go. Phileo love.
Upendo wa fileo.
Now, this is the brotherly love.
Sasa ni ule upendo wa ndugu.
This is the love that I show my colleagues,
Ni upendo unaoonyesha wafanyakazi wenzangu, marafiki zangu na watu tunaolingana umri na watu ambao nakaa nao sana.
my friends, my peers, the people I hang around with. So for Bernice, I can't use any other expression because our love relationship is limited to the Christian brother and Christian sister's love,
Kwa Bernice siwezi kutumia maana nyingine yoyote kwa sababu upendo wetu hapa ni umewekewa mipaka kwa upendo wa dada na kaka katika Kristo,
which is known as the phileo love.
ambao unajulikana kama upendo wa fileo.
If we are together, let me hear you say amen.
Kama tupo pamoja sema amen.
Right.
Sawa.
The second type of love, it's known as storge love.
Na aina ya pili ya upendo inaitwa
Storge, storge, upendo wa storge.
upendo wa storge.
Yeah, storge love.
Upendo wa storge.
Now this is family love.
Sasa huu ni upendo wa kifamilia.
This is the love that I share with my siblings,
Ni upendo ambao ninao kwa ndugu zangu, wazazi wangu, watoto wangu.
my parents, my children. When I go to them, I don't tell them that I phileo them.
Nikienda kwao
No, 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 no.
siwaambii kwamba nina fileo.
That's for friends and Christian brothers and sisters.
Hao ni kwa ajili ya marafiki na ndugu zangu katika Kristo Yesu.
For my children, I storge them.
Kwa ajili ya watoto wangu nina storge.
This is a deeper love connection with blood ties.
Ni upendo wenye kina zaidi ambao umeunganishwa na damu.
And then there is the third type of love, which is known as eros.
Na sasa kuna upendo wa aina ya tatu sasa ambao ni upendo wa kimahaba.
Eros. Erotic love, yes, upendo wa kimahaba.
Upendo wa kimahaba.
Huo, huyu anajua mambo, huyu anajua mambo huyu.
And the same one. She knows. They know something.
Huyu ni hatari huyu.
It's dangerous.
Erotic love,
Upendo wa kimahaba
it's a love between a man and a woman
ni upendo kati ya mwanaume na mwanamke
who have some erotic feelings and emotions for one another.
ambao wana hisia za kimahaba.
So I can't come to Bernice and tell her that I eros her.
Kwa siwezi kuja kwa Bernice ni kumwambia kwamba nina upendo wa kimahaba kwake.
No!
Hapana.
That's only for Haika and no one else.
Hiyo ni kwa ajili ya Haika na sio mwingine.
Erotic love is only for the spouse.
Upendo wa kimahaba ni kwa ajili ya mwenza.
So when I go to Haika, I tell Haika, I eros you.
Kwa nikienda kwa Haika namwambia Haika ninakupenda.
When I go to my mom, I tell my mom, I storge you.
Na nikienda kwa mamangu namwambia mamangu ninakustorge wewe.
When I come to Bernice, I tell Bernice, I phileo you.
Na nikija kwa Bernice namwambia Bernice nakufileo wewe.
You see, we are breaking them apart.
Umeona sasa tunaanza kuwatenganisha.
And then there is the final love.
Na kuna aina ya mwisho ya upendo.
Now this is the greatest of them.
Sasa huu ni mkubwa kuliko wote.
Can you guess?
Mnaweza kuwaza ni ipi hiyo?
What is it? Agape love.
Upendo wa agape.
Sasa tusimame tufunge ubiri, maana mmeshajua kila kitu nyie bwana.
Now let us stand up and close the sermon. You know everything.
So the agape love, it is the ultimate
Kwa upendo wa agape ni ule mkuu.
sacrificial,
Upendo ambao unahitaji kujitoa, ambao hauna
unconditional.
Hauna vikwazo, hauna mawaa, hauna nini, sacrificial.
Wa kujitoa.
Sacrificial love that God shares with humans.
Upendo wa kujitoa ambao Mungu anatoa kwa wanadamu.
Now, let's go back to the text.
Sasa turudi kwenye fungu.
Can we go back to the text?
Tunaweza kurudi kwenye fungu?
John chapter 21.
Yohana 21.
We're reading from verse 15.
Tunasoma fungu la 15.
Jesus looks at Peter and he asks Peter, Peter, do you agape me?
Yesu anamtazama Petro na anamuuliza Petro, Petro, unanipenda upendo wa agape?
Do you have the ultimate sacrificial, unconditional love for me?
Je, una ule upendo wa kujitoa kwa ajili yangu?
Are you willing to die for me?
Upo tayari kufa kwa ajili yangu?
Peter stares Jesus right back in the eyes.
Petro anamtazama Yesu machoni, anasema, Yesu, nakufileo Bwana.
And he says, Jesus, I phileo you, man. Phileo. You know, we're not that deep, man.
Si unajua hatupo hiyo chini sana.
We're not that deep. I'm not going to lose my life for you.
Mimi siwezi kupoteza maisha yangu kwa ajili yako.
I only come through when I can.
Nakuja kama naweza.
But if I can't, hey, every man for themselves.
Lakini kama siwezi, kila mtu ajipambanie.
So no, I know you're asking about agape, but all I have is phileo.
Kwa hiyo hapana. Najua unauliza kuhusu agape, ila nilichokuwa nacho mimi ni phileo.
And Jesus is like, no, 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 Peter.
Na sasa hapana, hapana, hapana Petro.
You're not getting it.
Wewe upati hiyo.
I'm not asking for phileo.
Sitaki unipe upendo wa phileo.
I'm not asking for the brotherly love.
Sitaki upendo wa undugu.
I'm not asking for the friendship love.
Sitaki upendo wa kirafiki.
For the second time, Peter, do you have the ultimate sacrificial, unconditional agape love for me?
Kwa mara ya pili Petro, je, una upendo wa kujitoa kwa ajili yangu?
Are you willing to lose everything for my sake?
Upo tayari kupoteza kila kitu kwa ajili yangu?
Are you willing to lose your life for me?
Upo tayari kupoteza maisha yako kwa ajili yangu?
For the second time, Peter looks Jesus right back and he says, I phileo you, man.
Kwa mara ya pili Petro anamtazama Yesu. Mimi nakufileo Bwana.
I phileo, man.
Mimi nakufileo Bwana.
Phileo, that's all I have.
Ndio hicho nilicho nacho.
That's all. But because English and Swahili is limited, we just call them love.
Lakini kwa Kiingereza na Kiswahili kimefungwa, tunaita tu upendo.
But they're having two different dialogues here.
Lakini kuna mazungumzo tofauti.
Jesus is asking for the ultimate sacrificial, unconditional agape love.
Yesu anatamani ule upendo sio na kifani wa agape.
Jesus and Peter is offering the little, minimal phileo love.
Na Petro anampatia upendo wa phileo mdogo.
The least of love he can offer.
Upendo mdogo kuliko wote anaweza kutoa.
The third time, Jesus looks Peter
Na mara ya tatu Yesu anamtazama Petro
and he accepts the reality.
na anakubali uhalisia
And he comes down to Peter's level.
na anashuka kwa upande wa Petro
And he says, Peter,
na anamwambia Petro,
the phileo love you're talking about,
huu upendo wa phileo unaozungumzia
is it real?
ni uhalisia,
Is it genuine?
ni ya uhakika,
Do you phileo me?
unanifileo mimi?
You see, the third time, Jesus has come to an agreement and a realization
Unaona, mara ya tatu Yesu amefikia wakati wa kuelewa
that Peter cannot offer what I need.
ya kwamba Petro hawezi kutoa kile ninachozungumza.
Peter doesn't have what I need.
Petro hana ninachokitafuta.
All he has is the little phileo love.
Alichokuwa nacho ni upendo mdogo tu wa phileo.
And that's why Peter was sad.
Na ndio maana Petro alihuzunika.
That's why for the third time, Peter was sad.
Na ndio maana mara ya tatu Petro alihuzunika.
Because he's realized that he has let Jesus down.
Kwa sababu aliweza kugundua ya kwamba amemwangusha Yesu.
He can't give him what he needs.
Hawezi kumpa anachokitaka.
And Peter said, Jesus,
Na Petro akasema, Yesu,
if you're willing to take the phileo love,
kama upo tayari kuchukua upendo wa phileo huo ninao, uchukue.
that one, I have it. Take it. And Jesus tells Peter, feed my sheep.
Na Yesu anamwambia Petro, lisha na kondoo wangu.
What do we walk away with?
Tuondoke na nini?
Two or three thoughts.
Vitu vile au vitatu.
Thought number one.
Wazo la kwanza,
Jesus is always willing to come down to your level
Yesu mara zote yupo tayari kujishusha kukufikia
and to meet you where you are.
na kukuta ulipo.
The problem with most Christians today,
Na shida ya Kristo wengi leo,
we are trying to perfect ourselves before we go to Jesus.
tunajitahidi kujikamilisha kabla tujaenda kwa Yesu.
We want to be better before we go to Jesus.
Tunataka kuwa bora kabla tujaenda kwa Yesu.
I've met people who will tell me, Pastor, I'll start coming to church when I stop smoking.
Nimekutana na watu ambao wananiambia, mchungaji, nitakuja kanisani nikiacha kuvuta sigara.
I'll start coming to church when I stop drinking.
Nitakuja kanisani nikiacha kunywa pombe.
But I'm standing here to tell you that Jesus is always willing to meet you where you are.
Lakini nasimama hapa kukwambia ya kwamba Yesu yupo tayari kukukuta hapo ulipo.
Even at your weakest point, even when you cannot give him what he needs,
Hata kwenye wakati ambao uko dhaifu. Hata ukishindwa kumpa anachokitaka,
he's willing to meet you where you are.
yupo tayari kukukuta ulipo.
That's the story of the cross.
Na hiyo ndio simulizi ya msalaba.
I think it's Romans chapter 5 verse 7.
Na hisi ni Warumi 5:7.
Romans chapter 5 verse 7.
Warumi 5:7.
The Bible is clear that while we were still sinners,
Biblia iko wazi ya kwamba tukiwa angali wenye dhambi, Kristo alikuja kwa ajili yetu.
Christ came for us. He didn't wait for us to sort ourselves.
Hakusubiri sisi tujiweke sawa.
He didn't wait for us to perfect ourselves.
Hakusubiri sisi tujikamilishe.
He didn't wait for us to get better.
Hakusubiri tuwe bora.
When we were sinking deep in the dump of sin,
Tulipokuwa chini tunazama katika dhambi,
he came to meet us where we are.
alikuja kutukuta tulipo.
He came to this sinful planet.
Alikuja kwenye hii dunia yenye dhambi.
He came from the perfect holy heavens
Alitoka katika mbingu yenye ambayo ni tukufu na takatifu
into this dump of sin
mpaka kwenye hii dampo ya dhambi ili kukukuta ulipo wewe.
just to meet you where you are. Let me just encourage you.
Acha tu nikutie moyo.
There is a way that the devil will try to guilt trip you.
Kama kuna wakati shetani anaweza kukudanganya,
He will tell you that you are not good enough to be saved.
atakwambia wewe hutoshi ili kusaidiwa, ya kwamba wewe si mtakatifu, ya kwamba wewe si mkamilifu ili uokolewe, ya kwamba wewe sio Mkristo kwa ajili ya, ya kwamba niko hapa kukwambia yupo tayari
You are not holy enough to be saved. You are not perfect enough to be saved. You are not a Christian enough for salvation. But I am here to tell you, he is willing to meet you where you are.
kukutana na wewe hapo ulipo.
Whatever little you have,
Na hata hicho kidogo ulichokuwa nacho
just place it in the hands of Jesus.
wewe kiiweke mikononi mwa Yesu,
He can work with the little that you have.
atafanya kazi na iko kidogo ulicho nacho.
That's thought number one.
Hilo ni wazo la kwanza.
Now you better remember these thoughts, because we will share them with the Form 2s when they come in the evening, right?
Sasa mnabidi mkumbuke haya mawazo, kwa sababu tutaambia na kidato cha pili wakirudi.
So thought number one, we serve a God who is willing to meet us where we are, even in our imperfections,
Sasa wazo la kwanza, tunamtumikia Mungu ambaye yupo tayari kukutana na sisi pale tulipo, hata pale ambapo hatujakamilika,
even when we can't agape him,
hata pale tusipompenda kiagape,
he is willing to come down to our level.
yupo tayari kushuka pale tulipo.
So never give up on yourself.
Kwa kama usijikatie tamaa, usijikatie tamaa,
Never give up on yourself. And never give up on anyone else.
na usimkatie tamaa mtu mwingine yoyote,
Because the God is so loving.
kwa sababu Mungu ni wa upendo, ni wa upendo, ni wa upendo,
So loving. So loving. To the point that he will come to your level and meet you where you are.
ambaye anaweza kushuka ulipo na kukukuta ulipo.
Point number two.
Na wazo la pili, wazo la pili,
Point number two. Even though Peter was not perfect,
hata pale Petro ambaye hakukamilika,
Jesus still commissioned him to feed his lambs.
Yesu akampa kazi ya kulisha wanakondoo wake.
Jesus still commissioned him to feed his sheep.
Bado alimpa kazi ya kulisha wanakondoo wake.
You see, if I was Jesus, I would have waited for Peter to become perfect, to grow into the agape love before I can send him out there to feed the sheep.
Unajua, kama mimi ningekuwa Yesu, ningemsubiria Petro awe mkamilifu, afikie upendo wa agape kabla sijamwagiza huko nje akalishe kondoo.
But Peter, with his little phileo love, Jesus still commissions him, feed my sheep.
Lakini Petro na upendo wake mdogo wa fileo, Yesu bado alimwagiza kalishe wanakondoo wangu.
Point number two.
Pointi ya pili, hii ni pointi ya pili.
This is point number two. Point number two is as simple as this.
Pointi ya pili ni nyepesi kama hii.
Jesus is willing to use anyone,
Yesu yupo tayari kumtumia yeyote,
even the weakest of all.
hata wale ambao ni dhaifu.
Jesus is willing to work with anyone.
Yesu yupo tayari kufanya kazi na yeyote.
He doesn't wait for you to perfect yourself.
Hasubiri ukamilike,
He doesn't wait for you to become better.
hasubiri wewe uwe bora,
He doesn't wait for you to become holy.
hasubiri uwe mtakatifu.
He is willing to work with you right where you are.
Yupo tayari kufanya kazi naye hapa ulipo.
So when we say, I will go, we are not saying that we are perfect.
Kwa tunaposema nitakwenda, hatusemi kwamba sisi ni wakamilifu,
We are not saying that we are better than everyone else.
hatusemi kwamba sisi ni bora kuliko wengine,
We are not saying that we are Holier than thou.
Hatusemi kwamba sisi ni mtakatifu sana.
What we are saying is that the love of God is big enough to involve sinners
Tunachosema ni upendo wa Mungu ni mkubwa sana ya kuwahusisha wenye dhambi
in the salvation of other sinners.
katika kuwakomboa wengine.
So I'm standing here preaching, not because I'm better than you, not because I'm perfect, not because I'm holier than you.
Kwa hiyo ninasimama hapa nikihubiri, sio kwa sababu mimi ni bora kuliko wewe, sio kwa sababu mimi ni mkamilifu, sio kwa sababu mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
I am standing here as a testimony that there is a God out there who works with weak human beings, who collaborates with weak human beings, who involves weak human beings in the salvation of others.
Ninasimama hapa kama ushuhuda ya kwamba kuna Mungu huko anayefanya kazi na watu dhaifu, anayefanya kazi na wadhaifu sana na kuwahusisha watu dhaifu katika ukombozi wa wengine.
So when you go, when you say, I will go, please don't go with your pride.
Kwa tunavyosema nitakwenda, usiende na majivuno yako, nenda na unyenyekevu,
Go humbly. Because you are just a sinner like the rest of us.
kwa sababu wewe ni mdhambi kama wengine.
Hello, somebody.
Hello mtu.
Have you met those perfect Christians
Umeweza kuwakuta Wakristo waliokamilika
who comes with condescending tones,
ambao wanakuja na sauti,
looking down on all of
wanawatazama wote, nyie wenye dhambi
you? You sinners, being prepared for hell.
mnajiandaa na kuzimu, mtaunguzwa
You will be burned unless you become holy like me.
mpaka mwe watakatifu kama mimi, mtachomwa moto.
You will be burned. No.
Hapana,
I will go with my imperfections
nitaenda na kuto kukamilika kwangu,
because there is a God out there that perfects me as I go.
kwa sababu kuna Mungu huko ambaye ananikamilisha ninavyozidi kwenda na anaendelea kunifanyia kazi.
He is still working on me. And let me give you a secret. I don't know whether I should. Pastors might be a bit sad, but let me give you a secret.
Ngoja niwape siri moja hivi.
My call to ministry
Wito wangu kufanya kazi sio kwa ajili ya wokovu wenu.
is not for your salvation. My call to ministry is for my own salvation.
Wito wangu umetoka kwenye wokovu wangu mwenyewe.
Haujatoka. Yaani nimeitwa ili mimi mwenyewe niokolewe kwanza mimi hapa.
I'm called so that I might be saved first.
Yaani Mungu alijua mimi ni msumbufu.
God knew that I'm troublesome.
Hakuna namna ataniokoa mimi.
There is no way he could save me.
Na njia pekee ni kunifanya kuwa mtendakazi pamoja naye.
And the only way is to work with him.
Ili kupitia kufanya kazi pamoja naye
That as I work with him,
ndio ninatengenezwa kufanana na yeye.
I might be made to look like him.
Kwa hiyo ninapokuja siji na kiburi.
So as I'm coming, I'm not coming with pride.
Lazima nije kwa unyenyekevu.
I must come with a humble spirit.
Maana najua mimi na majanga ya kutosha.
Because I know I'm so problematic.
Msidanganywe na hizi suti nyeusi na shati nyeupe, tuna majanga makubwa.
Don't be lied with these suits. We have problems.
Haya mahubiri kabla hatujaja kuwahubiria nyie, yanatuponda sisi kwanza, yanatufinyanga upya, yanatusogeza karibu na Kristo, yanatusaidia sisi kwanza kabla hatujayaleta kwenu.
And these preachings before we come here, they first plunder us. And they make us new. They take us closer to Christ. They help us first before we bring it to you.
Kwa hiyo waimbaji, hamuimbi kwa sababu mna sauti nzuri.
And so, singers, you don't sing because you have good voices.
Hamuimbi kwa sababu mna sauti nzuri.
You don't sing because you have good voices.
Hamuimbi kwa sababu tabia zenu ni nzuri kuliko wengine.
You don't sing because you have good manners.
Ni neema ya Mungu tu inayofanya kazi na mdhambi.
It's God's grace that works with the sinner.
Na sasa kupitia huduma tunazozifanya ndio tunaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele.
And through the work that we do, we are prepared for eternal life.
Kwa hiyo kabla hujaniimbia niache uzinzi,
So before telling me that I should stop being an adulterer,
kabla hujaniimbia niache uzinzi, we mwanakwaya wa Moria, huo ujumbe huo umekupiga kwanza wewe.
before you should sing calling me to out of adultery, it might have hit you first.
Kabla hujaniimbia niache masengenyo, huo ujumbe huo umekupiga kwanza wewe.
Before you tell me I should stop hypocrisy, it should first reach to you.
Kabla hujaniimbia niache wizi wa zaka na sadaka, huo ujumbe huo umekutengeneza wewe kwanza.
Before telling me to stop stealing, the message should transform you first.
Kwa sababu wito wetu kwenye huduma, hatuendi kwa sababu sisi ni wakamilifu, hatuendi kwa sababu sisi ni bora kuliko wale tunaowahudumia.
Because our presence in the service, we don't go because we are perfect. We don't go because we are better than others.
Tunaenda kwa sababu kupitia kwenda tunatengenezwa kufanana na Yesu.
We go because through going, we are transformed to look like him.
So point number 2 is as simple as this.
Kwa point ya pili ni rahisi kama hivyo.
Point number 1, Jesus is coming down to my level. He's willing to come down to my level.
Point ya kwanza, Yesu yupo tayari kushuka kunifikia mimi.
Point number 2,
Na point ya pili,
I do not serve because I'm perfect,
si hudumu kwa sababu mimi ni mkamilifu.
but it is through service
Ni kwa sababu kupitia huduma
I am perfected.
ninafanywa mkamilifu.
Third and final point.
Kitu cha tatu na cha mwisho,
There is an English song, I don't know if you know it.
kuna huu wimbo wa Kiingereza.
Little is much when God is in it. Labor not for riches or fame.
Do you know the song? Do they know the song?
Wanaojua wimbo?
Ah, they don't know the song. Okay, forget about it.
Hawafahamu. Achana nao.
Third and final point.
Kitu cha mwisho.
The little love that you have
Upendo kidogo uliokuwa nao
and the little relationship that you have with Jesus now,
na mahusiano kidogo uliokuwa nao na Yesu sasa
if it's placed in the hands of Jesus,
yakiweka katika mkono wa Yesu,
he has the power to make it grow
anaweza kufanya ukue
into the ultimate sacrificial agape love.
kufikia upendo wa agape.
This is how Peter's life ends.
Na ndivyo maisha ya Petro yanavyoishia.
Under the Roman emperor known as Nero.
Chini ya mkuu Mrumi
Aitwaye Nero.
who is called Nero.
The year is 64 AD.
Na mwaka ni 64 baada ya kuzaliwa kwa Kristo.
Peter is captured
Petro anakamatwa
and he is asked to deny Jesus
na anaomba kumkana Yesu
so that he is let alone to live.
ili wamwache aishi.
And Peter says, no,
Na Petro anasema hapana,
I will not deny Jesus.
sitamkana Yesu.
Peter, we will kill you.
Petro, tutakuua.
You better deny Jesus and live.
Ni bora umkane Yesu na uondoke.
Peter says, no, I won't deny him.
Petro anasema hapana, sitamkana.
Peter, we will crucify you in the same manner that Jesus was crucified.
Petro, tutakusulubisha kwa namna ile yetu ilivyomsulubisha Yesu.
If you don't want to be crucified, deny him and live.
Kama hutaki kusulubishwa, mkane na uondoke.
Peter says, no, I won't deny him.
Petro anasema hapana, sitamkana.
And if you're going to crucify me, do not give me the honor of being crucified the same way my master was.
Na kama mtamsulubisha, msimsulubishe kama mkuu wangu.
Crucify me upside down, because I don't deserve to die the death that Jesus died.
Nisulubishe juu chini, kwa sababu sistahili kufa kifo alichokufa Yesu.
And under Emperor Nero,
Na chini ya Nero,
the year is 64 AD,
mwaka 64 baada ya Kristo,
Peter was crucified
Petro alisulubishwa juu chini
upside down for the sake of Jesus.
kwa ajili ya Yesu.
What has happened?
Nini kimetokea?
This was the very Peter that denied Jesus to save his life.
Na huyo Petro aliyemkana Yesu ili kujiokoa,
This was the same Peter that was cursing and swearing
ndio huyo Petro yuko anatukana na kulaani ili ajiokoe.
to save his life. What has happened?
Nini kimetokea?
You see, when Peter gave Jesus the little phileo love,
Unajua Petro alivyompatia Yesu ule upendo mdogo wa Fileo, na akatembea pamoja, na akatembea pamoja, na akahudumu pamoja.
and they worked together, and they moved together, and they ministered together, Peter continued growing, and he continued growing.
Petro akazidi kukua na akaendelea kukua,
By the time he's an old man, he had fully matured.
na mpaka alivyokuwa mtu mzee alikuwa amekua, alikuwa ameshakuwa
He had fully matured from the little phileo love to the ultimate agape sacrificial love.
kutoka upendo mdogo wa Fileo mpaka upendo wa agape.
Now Peter has matured to the point that he's willing to die for the sake of Jesus.
Na sasa Petro amekuwa mpaka yupo tayari kufa kwa ajili ya Yesu.
You see, beloved, you may not be perfect today.
Unaona mpendwa, unaweza usiwe mkamilifu leo, unaweza usiwe mtakatifu leo,
You may not be holy today. There are some things you're still struggling with in your own personal life.
na kuna vitu ambavyo bado unahangaika navyo kwenye maisha yako,
But take the little love that you have.
lakini chukua upendo mdogo uliokuwa nao.
It could be just a little prayer that you have.
Unaweza kaa maombi kidogo uliokuwa nayo
It could be just a few memory verses you have in your head.
na mafungu kidogo uliokuwa nayo kichwani, na ni nyimbo moja tu moyoni mwako,
It could be just a song in your heart. It could be just your time for worship.
na ni wakati wako wa kuabudu
It could be just your days in the camp meeting.
na siku zako katika makambi.
Take the little that you have, place it in the hands of Jesus, and work with Jesus, and walk with Jesus, and move with Jesus.
Chukua kidogo ulichokuwa nacho, kiweke mikononi mwa Yesu, na fanya kazi na yeye, na tembea na Yesu, tembea na Yesu,
He will make you grow into
atakufanya ukue kufikia
the ultimate sacrificial, unconditional agape love.
ule upendo wa kujitolea wa agape.
3 points.
Vitu vitatu.
He comes down to your level. He's always looking out for you.
Anashuka ulipo, anakupenda na anakujali.
I am not going. I do not go because I am perfect, but I am going because he perfects me through going.
Siendi kwa sababu mimi ni mkamilifu, ila kwa sababu ananikamilisha ninavyozidi kutembea naye.
Third point, place the little that you have in Jesus' hands.
Na kitu cha mwisho, weka kidogo hicho kuwa nacho mikononi mwa Yesu, atakifanya kikue
He will make it grow into the full maturity of the agape sacrificial love.
kufikia upendo ule wa agape.
You see, Jesus has this ability
Unaona, Yesu ana uwezo
of making things multiply.
wa kufanya vitu viongezeke.
Do you remember the story of 5 bread and 2 fish?
Nakumbuka simulizi ya mikate mitano na samaki wawili
It ended up feeding a multitude
ikalisha watu wengi
because they were placed in the hands of Jesus.
kwa sababu viliwekwa mikononi mwa Yesu.
So you place the little that you have, the little relationship. I know you don't pray as much as you're supposed to.
Najua hauombi sana kama unavyotakiwa,
I know you don't read your Bible as much as you're supposed to.
na najua husomi Biblia kama unavyotakiwa.
I know your thoughts, the corridors of your thoughts are not as clean as they're supposed to.
Najua mawazo yenu sio masafi kama yanavyotakiwa.
I know your emotions are not as good as they're supposed to.
Najua hisia zenu sio njema kama zinavyotakiwa.
But the little that you have, place it in the hands of Jesus.
Lakini kile kidogo ulicho nacho kiweke mikononi mwa Yesu na atafanya vikue kuwa ukuu.
He'll make it grow into full maturity.